Okay, naam, kwa taarifa ambazo zimetufikia hivi punde hapa mezani ni kuhusu kule nchini Marekani ambapo FBI aliyempiga risasi Trump katika jaribio la mauaji ni kijana wa miaka 20. Ni taarifa kutoka kwa FBI kwamba aliyempiga risasi Donald Trump katika jaribio la mauaji ni kijana wa miaka 20. Marekani. Shirika la upelelezi FBI limemtaja Thomas Matthew Crooks mwenye umri wa miaka 20 kama mshambuliaji katika jaribio la mauaji ya rais wa zamani mgombea wa urais Donald Trump. Taarifa inasema kuwa Matthew alipigwa risasi na maafisa wa usalama mara baada ya tukio hilo na kufariki papo hapo akiwa juu ya jengo la karibu na eneo alipokuwa na mkutano wa kampeni za Trump. Matthew alifyatua risasi kadhaa ambazo zilimwachia Trump majeraha ya sikio na kusababisha kifo cha mtu mmoja huku wengine wawili wakiwa wamejeruhiwa vibaya. Hivyo rais mstaafu wa Marekani wa zamani Donald Trump ameokolewa kutoka jukwaani kama unavyoona hapo katika habari picha hiyo. Ni baada ya mkutano wake wa kampeni kushambuliwa kwa risasi huko Pennsylvania. Taarifa zinazoeleza kuwa Trump ambaye ametangaza kugombea katika uchaguzi wa Novemba mwaka huu yuko salama na kwa mtu mmoja ameuawa katika shambulio hilo. Hivyo shirika la upelelezi FBI la nchini Marekani limeweza kumtaja Bwana Thomas Matthew Crooks mwenye umri wa miaka 20 kama mshambuliaji katika jaribio la mauaji ya rais wa zamani na mgombea wa urais Donald Trump. Taarifa inasema kuwa Matthew alipigwa risasi na maafisa wa usalama mara tu baada ya tukio hilo na kufariki papo hapo akiwa juu ya jengo la karibu na eneo kulipokuwa na mkutano wa kampeni za Trump. Matthew alifyatua risasi kadha kadha ambazo zilimwachia Trump majeraha ya sikio na kusababisha kifo cha mtu mmoja huku wengine wawili wakiwa wamejeruhiwa vibaya. Na kupitia mitandao ya kijamii Bwana Trump alisikika akisema kwamba alisikia risasi ikipita sehemu ya juu ya sikio. Huyu ni Bwana Trump kupitia mitandao ya kijamii aliweza kusema kuwa alisikia risasi ikipita sehemu ya juu ya sikio lake la kulia, huku shuhuda wa tukio akidai aliwataarifu walinzi, yani Secret Service, kuhusu mtu aliyekuwa juu ya jengo na bunduki, lakini akapuuzwa. Katika taarifa ya awali, Rais Joe Biden amelaani tukio hilo na kushukuru kuwa Bwana Trump yuko salama. Katika uchambuzi wetu wa habari tukielekea kule nchini Tanzania, hilo ni baraza la mitihani NEC yafuta matokeo ya watahiniwa 22 kutokana na udanganyifu. Elimu. Baraza la mtihani la Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha sita uliofanyika Mei 24, 2024 ambapo jumla ya watahiniwa milioni 1.56 sawa na 99.43% ya waliofanya mitihani wamefaulu. Baraza limezuia matokeo ya watahiniwa 304 kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kuumwa na kufuta matokeo ya watahiniwa 22 kutokana na udanganyifu. Ufaulu kwa ujumla mwaka huu umepanda kwa asilimia 0.20 ukilinganishwa na mwaka 2023. Hata hivyo, matokeo kwa masomo yote ufaulu wake upo zaidi ya asilimia 10. Ni taarifa kutoka Baraza la Mitihani la nchini Tanzania NECTA yafuta matokeo ya watahiniwa 22 kutokana na udanganyifu. Moshi. Mbowe akiwa kule Moshi amepanda jukwani akihutubia akisikika akisema kuwa Watanzania tukishika dola Kiingereza kitafundishwa kuanzia chekechea. Ikiwa ni siku Mungu na wananchi mkiamua serikali yetu ikaongozwa na Chadema, Kiingereza pamoja na lugha zote za kimataifa, Kifaransa, Kichina lazima zifundishwe kwenye shule zetu kuanzia chekechea. Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, tuliweza kumnukuu.
Akiwa kule Moshi akiweza kuhutubia wananchi na kusema kwamba siku Mungu na wananchi wakiamua serikali yetu ikaongozwa na Chadema, Kiingereza pamoja na lugha zote za kimataifa ikiwemo Kifaransa, Kichina lazima zifundishwe kwenye shule zetu kuanzia chekechea. Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, tuliweza kumnukuu akisema hivyo akiwa kule Moshi.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.